E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili ukawe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Leo kuna mchezo wa raundi ya kwanza kwenye makundi ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Vital'O FC kutoka nchini Burundi. Katika mabadiliko ya kikosi kinachoanza cha Dar es Salaam Young Africa, kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Angel Gamondi amefanya mabadiliko ya kikosi ili kuona ambavyo hatamaliza mchezo katika raundi hii ya kwanza kabla ya marudiano. Kikosi chake cha mauaji alichokianzisha leo, golini kama kawaida golikipa Djigui Diarra, golikipa ambaye amekuwa akipendwa sana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia ni golikipa ambaye anakubaliwa sana na kocha Miguel Angel Gamondi kwa kila ambacho anakuwa akikifanya, lakini kwa namna ambavyo anakaa langoni, basi Diarra ni golikipa anayekubalika kweli kweli. Nambari 2 upande wa kulia, beki wa kulia Yao Atola Kwasi. Yao Atola Kwasi amekuwa beki bora kweli kweli, amekuwa akikaba haswa, Yao ni mwamba kweli kweli. Nambari 4 yupo Job Dickson, huku nambari 5 akicheza Ibrahim Bacca, bila kumsahau nambari 3 Chadrack Boka. Huyu ni beki wa kushoto ambaye ametoka FC Lupopo kule DRC Congo na kujiunga na wananchi katika dirisha kubwa la usajili. Chadrack Boka amekuwa bora kweli kweli kwenye michezo ambayo ameicheza hivi karibuni. Back four ambayo imeundwa na Yao Atola Kwasi, Boka Chadrack, Dickson Job, lakini pia na Ibrahim Bacca. Eneo la kiungo yupo Khalid Aucho nambari 6 kuhakikisha anakaba kweli kweli kuzuia mipango ya timu pinzani Vital'O FC watayakanyaga kweli kweli kwa mwamba Khalid Aucho pale kati kuhakikisha anakaba vizuri kweli kweli. Nambari 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli kwa ajili ya kupeleka mashambulizi mbele. Nambari 8 kaanzishwa Mudathiri Yaya, Muda Boy, mzee wa kuita simu, mzee wa kupiga simu, Mudathiri yupo nambari 8 kuhakikisha anafanya vema na kufanya mashambulizi na kusaidia wenzake katika kumalizia na kufanya finishing, kuwapasia wenzake wa kule mbele. Huku nambari 9 akianza Clement Mzize. Mzize amekuwa nambari 9 ya maana kweli kweli. Mzize chini ya kocha Miguel Gamondi amekuwa akimwanzisha na amefanya makubwa Clement Mzize. Na katika mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii Mzize alifunga bao safi kweli kweli akipokea pasi ya mwisho kutoka kwa Clatous Chota Chama. Hivyo Mzize amekuwa wa moto kweli kweli. Msimu unapoanza basi ana kila sababu ya kupambana na kupata namba, na alikuwa anahusishwa na klabu ya Wydad ambayo ilikuwa inahitaji saini yake Clement Mzize. Nambari 10 yupo The Magician Stephane Aziz Ki, Key Master, MVP huyu wa NBC Premier League msimu uliopita. Hivyo kocha Miguel Gamondi kamwanzisha leo kama nambari 10 kuhakikisha anatengeneza nafasi, lakini anafanya vema pale mbele kwa pasia wenzake. Kuna nambari 11 Pacome Zouzoua ambaye amekuja wa moto kweli kweli, amewatesa wapinzani wa Dar es Salaam Young Africa Simba Sports Club katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii, lakini pia akawatesa Azam FC katika fainali ya Ngao ya Jamii, mchezo uliotamatika kwa Azam kuadhibiwa mabao 4-1. Hivyo Pacome Zouzoua ni mchezaji bora kweli kweli ambaye amefanya makubwa chini ya kocha Miguel Gamondi, lakini pia akiwa na jezi ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa haraka haraka kikosi ambacho kinaanza leo, golini yupo Djigui Diarra, nambari 2 yupo Yao Atola Kwasi, nambari 3 yupo Chadrack Boka, nambari 4 yupo Dickson Job, nambari 5 yupo Ibrahim Bacca, nambari 6 yupo Aucho, nambari 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 yupo Mudathir Yahya, nambari 9 yupo Clement Mzize, nambari 10 yupo Stephane Aziz Ki, huku nambari 11 akiwepo Pacome Zouzoua. Hiki ni kikosi cha mauaji katika mchezo dhidi ya Vital'O FC, mchezo ambao unakutanisha miamba hii miwili. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wanahitaji kumaliza mchezo huu katika raundi ya kwanza, kwa maana kabla ya marudiano basi wawe wana idadi nyingi ya magoli na wawe tayari washafuzu kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni yako kwa kikosi hiki cha kocha Miguel Angel Gamondi? Kama bado hujaungana na wenzako, basi nikuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea.